Kamera yetu hii leo imemnasa mzee wa kunyoosha, shabiki wa Young Africans. Naungana naye hapa kwenda kuzungumzia juu ya masuala mbalimbali ya kandanda. Endelea kubaki nasi hapa hapa mpaka mwisho wa kipindi chetu. Eh bwana mzee wa kunyoosha, mambo vipi?
Mambo safi kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Je, mambo yanaenda, lazima yaende. Kama yaendi unatakiwa unaenda mwenyewe yani. Akiwa yaendi naenda mwenyewe.
Eh bwana, Young Africans kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Wengi wanaamini kwamba Yanga anaenda kuchukua ubingwa ama Yanga tayari alivyokaa kileleni hawezi akashuka tena mpaka ubingwa anaushika mkononi. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza?
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Swala la ubingwa bado sana kusema Yanga anaweza kuwa bingwa kwa sababu yupo kileleni pale. Kwa pointi hizo mbili. Pointi mbili ndio nyingi. Ila lakini ni ndogo sana kwa sababu hiyo ni almost ni sare moja tu. Na hata jana yenyewe umeshuhudia kabisa nilibaki kidogo tu, ilibaki kidogo tu. Mambo yaharibike maana watoto walishapania. Sasa unaona? Kwa hiyo issue ya ubingwa nikiangalia kwa mimi kwa mtazamo wangu bado uko 50-50, 50 kwa 50. Simba na uwezo wa kuchukua, Yanga na uwezo wa kuchukua. Sio, ushanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuhusiana na ubingwa bado sana, mpaka tusubirie filimbi ya mwisho kabisa, ni mwisho wa msimu ndio atajulikana bingwa ni nani. Tena mimi nataka nikwambie kabisa, kwa jinsi mwenendo ambavyo ninavyoona, nafasi kubwa sana mimi nampa Simba kuchukua ubingwa. Mimi ndo nakwambia hivyo.
Unampa?
Nampa Simba kuchukua ubingwa.
Sio Yanga.
Mimi ndo nakueleza hivyo, dakika za mwisho kabisa hapa hapa katika media yako hapa nitakwambia ni kwa bwana, si nilikwambia mimi Simba bingwa. Hapa hapa.
Manake kwa mazingira haya, manake Young Africans kuna mechi anaweza akadondosha alama.
Young Africans ana mechi ngumu, ana mechi ngumu sana. Ratiba yake Young Africans yani ni ngumu kupitiliza. Umeshaona ana mechi na Azam. Ile yenyewe unaweza ukashangaa kwa sababu mechi na Azam mechi mbili hivi. Kuna FA na ya ligi. Sasa hapa nataka tuchague moja, ipi maana yake tutaenda nayo. Tushinde kwenye FA, kwenye ligi atufunge, au atufunge kwenye FA, kwenye ligi tumfunge. Lazima vitu au tupigwe zote. Sasa umeshaona hapo?
Au
Au tujivunje zote maana yake. Yaani ni lazima, yani ni ratiba ngumu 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 sana. Yaani sio ile kirahisi. Na ukiona manake Yanga ameshinda na Azam ameshinda Yanga. Hapo asilimia kidogo, yani asilimia kama 70 hivi anaweza kuwa bingwa. Lakini likitokea lolote lile la kutokea, ubingwa Yanga hawezi kuchukua.
Ubingwa Yanga hawezi kuchukua.
Hawezi kuchukua. Mimi nakwambia. Huo ni ukweli kabisa.
Manake kwa mazingira haya wewe ukiwa kama shabiki wa Young Africans lakini unaona mambo ni mazito.
Mambo ni magumu kwa sababu jinsi ambavyo unavyoona mwenendo wa timu yangu, yani jinsi ambavyo inavyokuwa ndani ni kama vile yani kama haitabiriki yani lolote. Mimi sijatarajia kama Dodoma wangeweza ile mechi na nyuma mpaka ke. Dodoma kama manake wangeweza manake kutufanyia ubaya ubwela. Maana Dodoma ametufanyia ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ile comeback inaitwa. Ushaona? Ule ubaya ubwela umetufanyia. Sasa kama Dodoma akafanyia hivyo, unacheza na Azam, bado kuna Mtibwa hapo. Bado kuna JKT nafikiri yeye, tunacheza nao JKT.
Bado TRA.
Bado kuna TRA. Hebu niambie. Huoni kama manake hiyo ni changamoto kubwa sana Yanga nayo, yani ana ratiba ambayo ni ngumu sana. Alafu ukizingatia manake huku unatakiwa manake tukicheza FA na Azam tukimfunga, Simba manake najua Costa anamfunga. Hiyo haina ubishi. Atamfunga tu. Tunaenda tena kukutana dabi tena nyingine tena finali manake kama ikitokea tukimfunga Azam. Sasa uone kama hiyo ni mtihani huo. Unafungwa kwenye dabi. Maana Simba saizi sio masiala bro. Simba wa moto.
Simba wa moto.
Simba saizi sio masiala. Mimi ni Yanga. Ila Simba naiogopa.
Wewe bwana.
Ulishawahi kusikiaga manake yani shabiki wa Yanga anakwambia anaiogopa Simba? Mimi ndo wa kwanza sasa Simba naiogopa.
Wewe bwana mzee wa kunyoosha.
Kabisa.
Simba naiogopa.
Sitaki hata kukutana nayo tena. Tukutane msimu ujao.
Ah?
Kweli?
Kwa nini unaogopa Simba?
Yaani sitaki kukutana nayo.
Kitu gani kinakufanya uogope Simba?
Wewe umeona balaa uliona ile kwenye mechi tatu hizi za mfululizo hapo, umeona balaa lake au hujaliona? Kwani macho yako hayaoni kama mimi? Balaa si umeliona hiyo? Chupu chupu.
Eh?
Yaani Simba Mr. Yaani Simba kwanza, yaani si mechi zinachezwa pamoja. Ila kama zinapishana kama vile ilivyokuwa kule kwenye nini muungano sio? We tujivunje. Kama ndo Simba tayari kashatangulia kule finali. Tujivunje, tujivunje.
Hatuwezi kutoboa.
Eh? Kwa hiyo Simba akitangulia finali manake Yanga ajivunje kwa Azam.
Hatuwezi kutoboa kabisa. Hatuwezi kucheza madabi manne.
Eh?
Msimu mmoja mnacheza dabi nne mfululizo.
Eh.
Haiwezekani.
Bwana, kuna Feisal Salum Feitoto, kuna Clatous Chota Chama, lakini kuna ALLAN Okello. Wachezaji hao watatu wanatajwa kwamba huenda wakaingia kwenye kugombania tuzo ya mchezaji bora msimu huu. Kwa upande wako wewe, unamwona nani hapa anastahili kupata tuzo ya msimu huu wa 2025 2026 kwenye michezo yote ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na mashindano mengine, mchezaji bora wa msimu?
Kwa mimi hapa yani nikifuata manake kiprotocol manake. Namuona Feisal.
Unamwona Feisal ana deserve, anastahili.
Yeah. Ana deserve kuwa mchezaji. Anastahili yani kwa asilimia zote. Kwanza ni mzawa. Unaona? Pili kwanza ni mchezaji ambao nampenda sana. Kwa mimi yani manake naomba Mwenyezi Mungu. Maana hizi tuzo za kibongo bongo zinakuwaga sio. Unaweza ukashangaa Feisal akakosa kwa sababu kigezo timu yake haijachukua ubingwa. Sio ushaelewa?
Nakuelewa sana.
Anaweza akakosa tuzo kwa sababu nani? Kwa hiyo wanaoandaa matuzo wasiangalie kigezo cha ubingwa. Tuzo linatolewa kwa mchezaji aliyotoa mchango kwenye timu yake sawa, lakini unaangalia na performance binafsi ya mchezaji. Umeona? Sasa hizi ndio anaongoza, ndio mfungaji bora wa muda wote kwa ligi yetu. Ana goli 14, nani mwingine anamfuatia?
Manake kwa namna ambavyo Feisal Salum Feitoto anafanya, manake unamuona ndo mchezaji ambaye anastahili kuchukua tuzo.
Kwangu mimi Feisal anastahili kuwa MVP wa ligi yetu ya NBC Premier League.
Bwana, kuna baadhi ya watu wanaisema Simba inakaa pale juu kileleni kama status ya za WhatsApp. Wanasema inakaa tu masaa 24, baada ya hapo Young Africans wanapanda kileleni wanakalia.
Sasa unajua hii hapa ilichokuwepo maana yake kila mtu ashinde mechi zake. Kwa hiyo Simba akae kama status ya WhatsApp, akae kama nani, lakini yeye muhimu maana yake anashinda mechi zake. Umeona, hiyo ni muhimu kwa sababu ndio maana maana yake unajua hapo mimi nimefurahi kitu kimoja. Hii ndo ladha sasa ya ligi tunayoitaka. Wewe unafikiria saa hizi hapa Yanga maana yake angekuwa anaongoza pointi 8 huko. Kuna mtu angekuwa na haja ya kufuatilia ligi?
Angekuwa?
Hakuna mtu angeweza kuifuatilia ligi hii.
Angekuwa anaongoza ligi?
Ana pointi 8. Maana stari yani maana yake hapo angebakiza mechi mbili kwa hizi mechi tano alizobaki angebakiza labda mechi mbili au tatu atangaze ubingwa, si ndivyo?
Ndio hivyo.
Lakini saa hizi akieleweki mpaka kiishe. Yaani haiishi mpaka iishe. Sio?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo mpaka mwisho wa msimu. Oh, Simba akae juu pale kifurushi cha sekunde, kifurushi cha wiki, lakini yeye muhimu manake anashinda mechi zake.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans wanaoiona Young Africans inaenda kuchukua ubingwa na Simba inaenda kushika nafasi ya pili?
Tujiandae kisaikolojia. Siku zote waga mimi naongeaga hivi, tujiandae kisaikolojia. Huu ubingwa safari hii katika ubingwa ambao wa moto. Huu ni wa moto kwa sababu wa moto kwa sababu gani? Mwaka jana tulikuwa hivi hivi, tulienda bato hii. Na ile chupili chupili ya mechi mara tucheze tufanyaje tufanyaje. Sio ushaona eh? Mwisho wa siku mechi ikawa iko pale pale. Ambao mechi ile ndio ikaamua manake nani anakuwa nani bingwa.
Anakuwa bingwa.
Sio ushaelewa? Safari hii ile kitu hakuna. Hakuna si kusema kuwa manake wewe utachukua pointi kwa mwenzio ndio ili uwe bingwa. Safari hii manake unatakiwa upambane na timu zako hizo ambazo unazocheza nazo, uhakikishe unapata matokeo ndio uweze manake kujihakikishia kuchukua ubingwa. Anaopoteza tu, iwe kwa sare iwe kwa kufungwa, ubingwa ndo bye bye, hawezi kuchukua.
Manake bado pagumu hapo.
Pagumu. Sasa ukiangalia Yanga kwa hizi siku ambazo za karibuni Yanga katika mechi sita hizi ambazo alizokuwa amecheza, Yanga kashapoteza mechi moja. Simba hajapoteza mechi hata moja. Nani mwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa?
Maanake hapa anayetafuta ubingwa nadhani ni Simba ndio anatafuta sana ubingwa.
Ndio ana nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa kwa sababu
Yanga yeye ashachukua mara nyingi zaidi.
Na Simba wana ugwadu kweli na ubingwa. Hawezi kukubali manake safari hii wakose. Ile kivyo vyote vile mimi nakuhakikishia kabisa Simba anachukua ubingwa.
Ah?
Nakwambia hivyo.
Vyovyote itakavyokuwa.
Hivyo vyote vile. Yaani likikosekana goli litapatikana tu goli.
Tumalize na hili bwana.
Uwanja pale mmeanza kujenga pale Jangwani?
Mimi mwenyewe nimeona tu kwenye mtandao kuwa manake magreda si anachonga chonga, sijui yani kama kunaendelea kujengwa au ndo tayari tumesharidhishwa wananchi. Tusubirie msimu wa usajili hivyo. Sijui kama maendeleo ya uwanja pale yanaendelea. Ila kama yanaendelea itakuwa vizuri, ila kama yaendelee itakuwa ni kitu mbaya sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante.